Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Wa semaji ni ku delegate kwenda juu. Waheshimiwa mawaziri, muoneeni sana huruma rais wetu. Mzigo ni mkubwa sana, mfanye maamuzi. Mafaili mengine mnayopeleka yani wala hayana hata mwelekeo. Na mimi niwape mfano. Kuna mmoja ambalo Mheshimiwa Rais alilileta kwangu, nikaliangalia nikasema, sasa wanamletea Mheshimiwa Rais, wanaomba idhini ya huu mkataba. Mkataba wenyewe haupo. Legal opinion ya Attorney General haipo. Unampelekea Mheshimiwa Rais afanye nini? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima mfanye maamuzi na vingine lazima viende kupitia kwenye due process. Mengine basi hebu yapitisheni basi hata yaishie kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna hili nimefika mahali nadhani nimekwama 1 2 3, naomba uniongoze. Lakini kila kitu kwenda huko juu hapana. Tujitahidi sana kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, labda niwaombe pia, nakaribia kumaliza tu Mheshimiwa Rais, siwezi kuyasema yote, nilikuwa natilia msisitizo tu. Labda mawili ya mwisho tu, na hili nalo limesemwa, wengi wenu ni wabunge, wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Msisahau majimbo yenu. 2025 ni kesho kutwa, na sisi tunataka rais huyu arudi madarakani, na wajumbe wanawasubiri. Mkaeleze vizuri, mafanikio ni mengi sana. Anahangaika Mheshimiwa Rais kuyaeleza wachache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini wengine wote mjifunze kujua mafanikio ya kila sekta. Unapokwenda jimboni kwako, ukaeleze ya afya, ukaeleze ya maji, ukaeleze ya nishati. Sio lazima umwite Aweso. Kwa tujitahidi sana, msiyasahau majimbo yenu, muende muonekane, waliwapeni kazi. Msingoje baada ya 2025 ndio mrudi, watawapiga chini. Mheshimiwa Rais, nimeshasema, nimesisitiza umuhimu wa sisi viongozi kuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu ni asset. Ukiwa mnyenyekevu haukupunguzii chochote, lakini unakuongezea. Nimetoa ule mfano wa hovyo tu, lakini yako mengi. Kwa hiyo mkawe wanyenyekevu ndani ya ofisi zenu ambazo Mheshimiwa Rais amewakabidhi, lakini pia mkawe wanyenyekevu hata nje ya ofisi mnapohudumia wananchi. Msisahau pia hamtakuwa mawaziri milele. Kila mara lazima mkumbuke. Msisahau pia hamtakuwa mawaziri milele. Kila mara lazima mkumbuke. Msisahau pia hamtakuwa mawaziri milele. Kila mara lazima mkumbuke. Na mwisho kabisa, natumaini na nafahamu kwamba sisi wote humu ndani tunamjua Mungu, tunampenda Mungu, tunamtii Mungu. Kila mmoja kwa dini yake. Niwaombe sana msimsahau Mungu katika kazi zenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.